Na wewe kama wewe jina lako limepelekwa kwa mganga,
Nisaidie baba.
lipo kwenye chungu ya mganga.
Nisaidie baba.
Ndio nini? Chungu ya mganga. Mara ngapi kuja hapa?
Nisaidie baba. Mara ya tano nabii.
Mara ya tano.
Ndio.
Jina lako naliona katika chungu cha mganga. Unanisikia?
Ndio baba.
Majina yako matatu. Majina yako mangapi?
Matatu.
Majina yako mangapi?
Matatu.
Nilipoona kwenye chungu cha mganga, nikaona mtu akiwa amesema namna hii kwenye jina lako, wewe usiolewe, na hata kama ukiolewa uishi kwa tabu na mume afe.
Ni kweli baba, mume wangu kwa sasa ni marehemu.
Woo! Papa Frank in the house of solution.
Keti hapo.
Nipa Papa.
Naomba nisaidie.
Nakuja.
Prophesy.
Naomba nisaidie baba.
Nakuja.
Prophesy.
Nisaidie baba.
You are too much, Papa Frank.
Naomba nisaidie baba.
Unaitwa nani?
Jackson.
Jackson.
Na baba.
Simama pale. Mungu ananipeleka kwenu.
Ndio baba.
Mungu ananipeleka nyumbani kwenu.
Naomba unisaidie nabii.
Naenda na barabara inaenda namna hii. Juu imeenda hivi, alafu inaenda kwenda hivi.
Ni kweli.
Nyumba ya kwenu inaangalia upande wa hivi.
Ni kweli baba.
Imekaa juu. Nyumba ya kwenu iko juu.
Ni kweli.
Iko kwenye kama mwinuko.
Ni kweli.
Ukiangalia huku chini kuna ni chini huku, ni kama bonde huku chini.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Prophesy. Woo! Special prophet in the house of solution. Yes, Papa.
Naomba unisaidie nabii.
Nilipofika hapa nyumbani kwenu nikahesabu 1 2 3.
Hapa.
Nikahesabu ngapi?
1, 2, 3.
Nikamhesabu mtoto wa kwanza, nikamwacha wa kwanza, nikaenda mtoto wa pili, nikaenda kwa mtoto wa ngapi? Wa tatu.
Watatu.
Wa kwanza ni nani?
Wa kwanza ni mimi hapa.
Wa pili?
Yuko mdogo wangu mwingine.
Wa tatu?
Yuko mwingine tena.
Nyie wote watatu na waona ndani ya sehemu moja. Ndani ya nini?
Ya sehemu moja.
Ndani ya sehemu moja. Hii ni kiboyo na huyu ni mchawi. Ameweka majina watoto wangapi? Watatu.
Watatu.
Akasema hawa wasisome, na hata kama wakienda shule wasielewe chochote. Nikaanza na wewe, nikaanza na wewe.
Naomba unisaidie nabii.
Nikaanza?
Na mimi
Umeishia wapi?
nimeishia la 7.
Woo! You are too much, Papa Frank. Deepest.
Wakati unasoma wewe
Ndio baba.
ulianza vizuri shule na ulikuwa una akili. Ilipofika la tatu ukapoteza daftari.
Ni kweli.
Madaftari matatu.
Ni kweli nabii.
Ulipoteza madaftari matatu ukiwa darasa la tatu.
Ni kweli.
Kutokea hapo ukaanza kushuka. Umefika la sita uelewi kitu chochote.
Ni kweli nabii.
Umefika la sita hujui chochote.
Ni kweli kabisa.
Prophesy. Woo! Papa Frank in the building. Yes. Deepest, Papa.
Wakati wa kufanya mtihani ni kama uone maandishi.
Ni kweli nabii, naomba unisaidie.
Eh?
Ni kweli, naomba unisaidie.
Mwalimu mmoja akakuuliza, alikuwa anasimamia mitihani, akakuuliza hujui kusoma?
Ni kweli aliniuliza.
Eh?
Ni kweli.
You are too much prophet, Papa. Deepest, Papa.
Ukamjibu mwalimu najua kusoma, lakini ulikuwa huoni maandishi.
Yes.
Ni kweli kabisa. Naomba unisaidie nabii.
Ndio unafundisha hapa, unabii unazidi kuwafundisha nini? Nguvu iliyoko ndani ya jina. Jina huyu hapa angetakiwa faulu kwenda mbali sana. Maana yake na wadogo zake wataenda kwenye mfereji ule ule ule. Sema katika jina la Yesu. Sema juu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Walipoweka jina langu, jina langu likatolewa,
Walipoweka jina langu, jina langu likobolewe.
Pia niwafundishe kitu kingine. Jina limebeba utukufu. Limebeba nini? Kuna mtu jina lake likitajwa sehemu, kila mmoja anatetemeka na kuogopa. Nitakuja kuwafundisha. Eka jina lako libebe utukufu.
Amen.
Hata wasiokujua wajikuta wanajihisi, mbona kama namjua huyu? Unasema unaitwa nani? Christina. Christina, wewe ni mfanya biashara? Yamkini unafungua biashara, hata una biashara kubwa. Ndio. Ah, wewe hamna shida, chukua mzigo. Ila wakiondoa utukufu ndio ile nyota sasa. Ndio utukufu ndani ya nyota ndio kuna nini? Utukufu. Ndio nasikia nyota ya mtu inang'aa. Maana yake pale ni utukufu.